Mabingwa wa kihistoria timu ya wananchi Young Africans kesho itaingia uwanjani kuweza kumenyana na Pan Africans kuelekea kwenye kujiandaa na michezo ama kujiandaa na mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini siku ya kesho ulikuwa ucheze mchezo kati ya Young Africans pamoja na Alliance Football Club ya pale jijini Mwanza. Kitu gani kimetokea ama utaratibu umekuwaje? Na je, mechi imehairishwa ama imesogezwa mbele? Vipi mambo yatakwendaje? Kwa sababu michezo yote pia ilitakiwa iweze kuchezwa. Hayo ni maswali ambayo majibu yake anayo mkuu wa idara ya habari kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Hapa namzungumzia Hassani Bumbuli ambaye anaweka wazi masuala mazima ya ratiba kwa ujumla, lakini pia vipi kuhusiana na bodi ya ligi kusogeza mchezo ama kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kusogeza mchezo huo ambao walitakiwa kuweza kuucheza. Huyu hapa moja kwa moja Hassani Bumbuli anasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Kweli kesho tuna mchezo wa kirafiki dhidi ya Pan African na ni mchezo wa wazi ambao utachezwa kwenye uwanja wa Uhuru, na mpaka sasa hivi tiketi zimekwisha anza kuuzwa, kwa maana kwamba mashabiki wanaweza wakanunua tiketi ya VIP shilingi 5,000 na mzunguko ni shilingi 2,000. Ni mechi ambayo itakuwa ni kama kuwaaga mashabiki wa Dar es Salaam kwa mwezi huu wa Oktoba, kwa sababu baada ya mechi hiyo hatutakuwa na mechi nyingine kwenye jiji la Dar es Salaam mpaka mwezi Novemba, kwa kuwa tukienda Mwanza mpaka tarehe 27 tukimaliza mchezo wetu dhidi ya Pyramid, timu itaondoka moja kwa moja kuelekea Cairo, Misri kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Kwa hiyo tunaporudi Novemba ndio tutakuwa tena kwenye ligi na tunaweza tukaanza mkoani. Kwa hiyo ni mechi muhimu sana kwa watu wa Dar es Salaam, waje wachukue baraka zao, waje waone pia ule muunganiko wa timu ulivyo, kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi sana yanasemwa, timu iko hivi, nani inafanya mazoezi siku moja, timu inafanya mazoezi mara moja na nini. So waje waone kile ambacho mwalimu amekiandaa, na kama kawaida yao watoe maoni kwenye magrupu ya WhatsApp, na sisi kama viongozi mara nyingi tumekuwa tunachukua maoni na tunayafanyia kazi.
Ratiba inaonyesha huko Mwanza ilikuwa mchezo dhidi ya Alliance na dhidi ya Mbao. Mechi ya Alliance inaonekana kama kuahirishwa, mtaicheza nyuma kabla ya mechi ya Mbao?
Ratiba ya awali iliyotoka ilikuwa hivyo, lakini sasa ratiba mpya kulingana na majukumu tulionayo kimataifa, maana yake mchezo ambao ulikuwa uliambiwa haujapangiwa tarehe dhidi ya Alliance wenyewe hautakuwepo kwa sababu tarehe yake ilikuwa haijapangwa. Kwa mchezo ambao ulikuwa umepangiwa tarehe ni tarehe 24 ilikuwa dhidi ya Mbao. So sisi kama Yanga tuliomba TFF na bodi ya ligi watubadilishie ratiba ya mchezo huo, ama wausogeze mbele au waurudishe nyuma. Kwa hiyo busara ya TFF na bodi ya ligi wakaona waurudishe nyuma ili tucheze mechi moja ngumu kidogo kabla ya kukutana na hao wenzetu. Kwa hiyo waliporudisha nyuma, wametupa pia siku 4 za kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wa kimataifa, jambo ambalo tumeona ni busara kubwa sana na tumeliacha.
Sawa, hiyo ni taarifa moja kwa moja kutokea ndani ya uongozi wa Young Africans kuhusiana na mchezo wao wa kimataifa, lakini pia kuhusiana na michezo ambayo wataicheza ya kirafiki na ratiba jinsi ambavyo itakuwa. Nafikiri mambo yamekwenda sawa ama vitu vimekwenda sawa na vimeelewekwa kwenye vile ambavyo vimeweza kuzungumza. Young Africans itajiandaa baada ya kuweza kumaliza michezo yake ya kirafiki. Sasa itacheza mchezo wake kwenye kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Pyramids Football Club, na yote haya ni maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo ambao utapigwa siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 10 pale katika uwanja wa CCM Kirumba. Na mchezo huo ambao Young Africans wataucheza kesho ndo mchezo ambao utakuwa ni wa mwisho. Watawaaga mashabiki wa Dar es Salaam, na baada ya hapo wataelekea sasa jijini Mwanza kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michezo hiyo ya kombe la shirikisho. Lakini pia wapenzi pamoja na mashabiki wa Young Africans wanaombwa kwa hali na mali kuweza kujitokeza kwa wingi siku ya mchezo huo dhidi ya Pyramids Football Club. Maoni yako nafahamu utakuwa unayo, ni yapi?
Niandikie halafu mimi nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watafanikiwa kuweza kupata ripoti hizi na taarifa zetu mbalimbali kwa urahisi zaidi kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia kwa kusubscribe. Baada ya hapo, naweza kumkaribisha na mwingine pia, ukatengeneza familia ama tukawa na familia kupitia Voice Kitaa TV. Nikutakie usiku mwema. Endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa habari moto moto zenye ukweli na uhakika.